Majina yangu naitwa Raheli Steven Sumbu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mwenge, kiko hapa pa Moshi, pia ni mshirika wa kanisa hili hapa la FPCT hapa Majengo. Tumekuwa na hii semina kwa leo tulitangaziwa hii semina. Mimi in short kwa wenyeji ni mtu wa Singida, lakini hapa nipo kwa ajili ya masomo. Tumejifunza, semina yetu ilikuwa inahusu kijana anayejitambua. Tumefundishwa mambo mengi kuhusu kijana anayejitambua, ni kijana mwenye maono. Na maono hayawezi kuendelea au huwezi kufika destiny kama hautazingatia kujilimit mwenyewe au usipojiwekea mipaka na vitu vya kuzingatia kama vitu visivyofaa, unajifunza namna ya kuescape kwenye hivyo vitu vibaya. Kitu kingine pia tumeangalia kujisimamia kwa masuala mazima ya kuweza kufikia kile kitu ambacho unahitaji sana sana kufikia, bila kuangalia kuna vikwazo gani mbele yako, watu watakapo kucheka. In short, dunia ina mambo yake ambayo ni ya, ukiyafanya ya kidunia unaonekana mjanja, lakini kimungu sana sana unakuwa upo wrong kabisa. Na Yesu anakuwa anachukia vile vitu ambavyo sisi tunakuwa tunafurahiwa na dunia, lakini in short ni kwamba tunaanguka. Na unapokuwa unaanguka, dunia na shetani kwa ujumla anafurahia, ila unapokuwa unainuliwa, shetani anachukia, ila Mungu anafurahia. Kwa kweli huyu mtumishi wa Mungu Sixbert Buzenza ni mtu ambaye mimi nilikuwa namsikia tu hivyo anatangazwa na mambo yake maredioni huko na kwenye TV, lakini nilikuwa sijawahi kufundishwa semina yake. Kwa kweli ni mtu ambaye anaongozwa sana na Roho na mtu ambaye yani anafanya kweli semina ni Mungu anamtumia kwa kiwango kikubwa. Namshukuru sana Mungu kwa ajili nimefika, nimehudhuria, nimepata vitu vikubwa sana. Utofauti yeye na watu wengine au watumishi wengine, wengine wao wanagusa vitu ambavyo ni vya kawaida, wanasahau vile vitu nyeti ambavyo vinasababisha matatizo makubwa sana kwenye jamii. Kwa mfano, kuna alitenga kabisa muda akaongelea swala kubwa la pornography, ambao watumishi mwingine akizungumza ile anaona kama vile anatendesha dhambi kanisa, lakini ni kweli unapozidi kuwaacha watu wanafundishwa na dunia mambo hayo, baadaye watumishi wa Mungu wafundishe mambo hayo ili kwamba kanisa sasa, sababu najua msingi wa kanisa upo kwa vijana. Vijana wanapoporomoka, wanapokosa watu wa kuwasaidia, ndipo kanisa linapoharibika. Kwa ametufundisha in deep, ameuliza maswali, amejitahidi kuchambua vitu ambavyo vipo kwetu. Pia ametushirikisha na kitu kikubwa pia kinachotoka kwake, na maana amefanya research na ana uhakika anavyosema. Kwa kweli tumepata kitu kikubwa sana. Yaani mtu aliyekosa hii kitu ataenda atafanya tena ule ule upuuzi, mwisho wa siku mambo yatakuja yakutamwijia vibaya. Lakini sisi tunaamini leo tumepokea uponyaji na Bwana ametuponya katika hili. Mimi ushauri wangu kwa vijana, yaani ninasikitika sana kwanza mtu anaposikia kitu anapuuzia. Hii hapo ni kama vita ya shetani kwamba mtu usiweze kwenda kufikia kile ambacho kitu Mungu anakuwa amekuwekea mbele yako. Kwa hiyo unaposikia unatakiwa kutii ile sauti ya Mungu. Then Mungu anaweza kufanya mambo makubwa yale ambayo ulikuwa hujaweza kwenda kuyafikia, hujawaza kuyafikia hayo mambo au kupambanua. Unaweza ukawa unafikiri tu kwa namna yako, maana Biblia inasema ya kwamba ipo njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, kumbe hiyo njia sio salama, ni njia ya upotevuni. Kwa hiyo unapokutana na watu wa Mungu, tunapokusanyika kama desturi ya watakatifu, ndipo tunapopata vitu vya kimungu. Tofauti na hapo ni uangamivu. Kwa hiyo tunaposikia vitu kama hivyo, tunajua kunakuwa na upinzani, lakini unapoweza kushinda hizo tamaa na unapoweza kushinda hiyo roho inayekuvuta urudi nyuma, ndipo unapoenda kufanikiwa na mbingu utaifikia. Kwa hiyo vijana nawashauri sana, wanaposikia maneno hawa watu wa Mungu wametengeneza kitu kwa ajili ya kukuokoa wewe, ni vema kukimbia na kutii.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni.
Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.